Alaikum. Sifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti wa kamati ya amani ya wilaya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu mkurugenzi, wajumbe wa kamati ya usalama na wajumbe wa kamati ya amani, waheshimiwa wote madiwani, Grace Mkude, mke wa Joseph Mkude, ndugu zangu wakuu wa idara, chifu wetu, viongozi wa dini wote mliopo hapa na wananchi wote, mabibi na mabwana, Mwagona, Mwalamsha, ndugu zangu viongozi na wananchi wote kwa ujumla, mimi nimeungana na nyinyi katika siku hii ya leo. Kwanza namshukuru Mungu kufikia hatua hii ambayo kupitia kamati ya amani ya wilaya wameshirikiana na kubuni tendo hili jema ambalo tumelifanya sote. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuwashukuru sana wote ambao mmefika hapa, lakini kikubwa ni waandaaji, viongozi wote, mkurugenzi, kamati ya usalama ya wilaya, lakini viongozi wetu wa dini pamoja na wajumbe wa kamati ya amani ya wilaya, tukiwa pamoja na chifu wetu ambaye amewakilisha machifu wenzie pamoja na Mujata. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, haina budi kupewa shukrani kubwa sana. Mimi nawashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametuachia urithi. Wengi wamezungumza, viongozi wetu hapa mbele waliopata nafasi, lakini pia viongozi wa dini na wajumbe wa kamati, kiongozwa na mzee wetu, sasa ni mzee maarufu, lakini kiongozi wa dini Mchungaji Msomba mstaafu, ametuachia, sitayarudia hayo, lakini ametuachia neno moja. Amesema hapa kazi tu. Lakini sasa hivi kijiti kimepokewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anasema kazi inaendelea. Viongozi wote wakubwa hawa wanazungumzia hapa kazi tu, mwingine anasema kazi inaendelea. Sasa kwa nini tusiwe watii? Mpaka viongozi wetu wa dini wanakuja hapa wanatumia jukwaa hili kutuonya jambo la kufanya kazi, na hasa vijana. Wito wangu kwa vijana wote, watoto na kila mtu katika wilaya ya Ileje. Tangu nimefika hapa Ileje sijawahi kuona mtu mvivu mvivu. Sijawahi kusikia njaa, mtu analia njaa, ameleta kero ya njaa. Hayo mambo lazima tuendelee, tuchape kazi, tuwe watu wa kuchapa kazi. Waheshimiwa madiwani, tumepewa dhamana hiyo kila kata, tuhakikishe watu wanafanya kazi. Hayo yatakuwa mapokeo na kuenzi kauli mbiu ya hayati Daktari John Pombe Magufuli kwa kusema hapa kazi tu. Na sasa tunaendelea, kazi inaendelea na Mama Samia. Kwa misingi hiyo, ninawashukuru wote kwa maombi ya leo kumwombea Daktari John Pombe Magufuli, lakini pia kuiombea serikali na hasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Tuendelee kupata mapokeo haya Ya kazi inaendelea kwa wote. Lakini pia mimi niwashukuru wote tena, mkiwepo viongozi wetu wa kamati ya amani na viongozi wa dini. Wilaya hii imejaliwa sana, tunaviita vipaji, lakini mimi nasema wilaya hii ni ya maombi. Haiwezekani kabisa wilaya hii mnapata katika siku ya leo kwaya hata zaidi ya 10 zote zinamtukuza Mungu, zinamwimbia Mungu. Na wengine wamekuja wamechelewa kutoka Mbebe, wote wanamtukuza Mungu. Lakini pia mna kijana wenu mahiri mzuri, msanii wa kwaya hizi za kumtukuza Mungu, Tumaini Mbembela pale. Ametoka safari ya mbali, ananiambia niko Dodoma, niko wapi, niko wapi nakuja. Kasafiri mchana leo kuja hapa. Kama Mungu hakuwabariki nyinyi ni nini? Sasa tunakwama wapi? Tunavyo vipaji vya wasanii wa uimbaji, na uimbaji ni sehemu ya sala, kusali na kuomba, kama hivi ambavyo tunasikia nyimbo zinaimba. Kwa hiyo mimi niwasisitize tu, tunazo fursa nyingi ambazo huenda sisi hatuzioni tukiwa Ileje. Wenzetu wanaziona na wanatumia rasilimali zetu hizi hizi ambazo sisi tunazo za maombi. Kuna nyimbo moja inaitwa maombi, maombi yetu, maombi yangu, maombi yetu. Kila mtu ana maombi. Kwa hiyo hizi wanazitumia wenzetu ambao wanaona, sisi hatuoni. Kwa hiyo mimi nimekubaliana na maombi yaliyopitishwa hapa na yaliyosemwa hapa na viongozi wetu kwamba utakuwa ni utaratibu wetu kwa kadri ambavyo tunajaliwa na Mwenyezi Mungu kupata wasaa na kuorganize vizuri, tuwe na maombi kuiombea nchi yetu, lakini kuombea wilaya yetu pia na uongozi wake. Kwa hiyo nirudie kusema tena, mwenyekiti wa kamati ya amani, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, viongozi wetu, hakimu wa wilaya, mahakama kwa ujumla, waheshimiwa madiwani, wasanii wote mliofika hapa, lakini pia wanakwaya katika mashirika ushirika mbalimbali mliofika hapa, dada yetu Tumaini Mbembela na wananchi wote, waandishi wa habari ambao mpo hapa, chifu wetu nakushukuru sana kwa maombi yako. Ipo sehemu hiyo nayo pia tunaithamini. Umekuja na mkalimani, wakalimani oye! Kwa sababu chifu alikuwa anazungumza lugha sahihi kabisa, lakini inatafsiriwa na mkalimani katika lugha ile ile, ila tumewezeshwa kuelewa kweli Mungu ni mwema. Ileje oye! Nashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana.